Kwenye qiyamu layl, jambo ambalo tunasokotana Waislamu wengi kuhusiana na idadi ya rakaa za tarawehe au qiyamu layl, na kuna baadhi ya mahala ikatokezea kuto kufahamiana kukubwa, wala hakuna haja ya kusuguana watu vichwa na kwamba wasifahamiane kwa jambo hili, kwa sababu liko jeupe kabisa, halikujificha. Katika mazungumzo yetu au darasa yetu tunamsikiliza mwanachuoni almarhum al-Sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani katika fatwa aliyoitoa yeye anasema kwamba si tarawehe wala si kiamu laili chochote, si mwezi wa Ramadhani wala si mwezi wowote, hakuna zaidi ya rakaa kupindukia 11. Anasema ndiyo asili ilivyo, ndiyo suna ilivyo, wala si Ramadhani wala si mwezi mwingine wote ule. Basi katika fatwa anayoitoa kwenye kitabu Tamamul Manna, kitabu ambacho tumesema anasahihisha fiqh sunna kila pahala ambapo imeonekana kuna kasoro, imma ya kutajwa hadithi dhaifu, yeye anasema kwamba hiyo ni dhaifu, au kama pahala ameangusha chini hadithi ilikuwa sahihi akaitaja dhaifu, yeye ataitolea dalili kwamba hadithi hii ni sahihi, amekosea Said Sabiq, hakufanya utafiti kwa hadithi hii. Kwa hivyo tulianza maudhui yetu kwa unwan aliyoiwekea yeye Albani, anasema wa min qiyami Ramadan, kuhusiana na kisimamo cha mwezi wa Ramadhani, tadhaifu, ule udhaifu ndio atautaja, ma udhaifu ambao iddaahu almuallif, ameudai mtungaji wa kitabu cha Fiqh Sunna, min sihhati alqiyami, kutokana na kusihi kisimamo bi 20, kwa rakaa 20 ambazo anasema imesihi fi ahdi Umar, katika zama za Saidina Umar wa Uthman wa Ali wa bayanu, na atazungumzia ubainifu annahu la asla lahu, jambo hilo halina asili yake, an Uthman, kutokana na Saidina Uthman, wa anna Umara, na kwamba Saidina Umar yeye kwa upande wake amara Ubayyan, alimwamrisha sahaba wa Mtume ambaye ni qari miongoni mwa maqurai wa zama zake, akamwamrisha Ubayyan bi ihda asharata, awasalishe watu. Huyo Saidina Umar kamwamrisha imamu huyo awasalishe watu kwa rakaa 11. Wa anna salata al-laili, na atazungumzia Albani fatwa yake hii kwamba swala yoyote ya usiku laisa naflan mutlaqan, si sunna iliyoachwa ovyo kwamba mtu anaweza akenda atakavyo. Madhal ni qiyamu laili, inabidi ufanye kama Mtume, kwa sababu Mtume kadumisha na hajapatapo kuvuka zaidi ya rakaa 11 katika maisha yake. Sasa tulianza kuzungumza hayo na insha Allah tunaendelea pale ambapo tulipaacha. Na la msingi anasema Albani, wa annahu la ijmaa, hakuna makubaliano, si masahaba, si matabiina, si maimamu, hakuna makubaliano ala al-20, juu ya 20 hakuna makubaliano hayo. Baadhi ya mahala wanakuwa watu wengi wanaopenda hivyo ndio wanaochukua nafasi ya ushindi, basi wanashinda wao tu kwa kuwa ndivyo wanavyotaka, lakini sio kama kuna makubaliano ya Waislamu tangu masahaba, tangu matabiina mpaka maimamu, hakuna kitu hicho. Wala sijakaona mtu kwamba mbona Makkah al-Mukarrama, mbona Madina Munawwara panaswaliwa 20. Vile ndivyo waliotawala wanavyotaka. Sasa hivi akitokea mwingine pale akisema ya kwamba haikufika rakaa 20 kwa Mtume, atakuwa na power sasa hivi na atakayeuza mambo. Wa anna alladhi sahha, na kwamba kile ambacho kimesihi an Umara, Kutokana na huyo Saidina Umar, ambapo watu wanaegemeza rakaa zao 20 za tarawehe wamechukua kutokana na zama zake, kwamba yeye kasali 20, wengine wanasema la, kasali 36 na hivi na hivi. Anasema Albani, anna alladhi sahha, lile ambalo limesihi an Umar radhiyallahu anhu, kutokana na Saidina Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi, bi asahi isnadin, kwa usahihi wa mategemezi, mutabiqun li sunnatihi, kwa kutabikishwa na mwendo wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, allati, mwendo wa Mtume ambao rawatha Aisha tu, ameusimulia mama Aisha radhiyallahu anha, fi hadithiha, katika hadithi yake almadhkur, hadithi iliyotajwa fil kitabi, ndani ya hata hicho kitabu cha Said Sabiq Fiqh Sunna, kaitaja hadithi ya Bibi Aisha hiyo, hadithi isemayo hakupatapo Mtume kuswali zaidi raka 11, si katika Ramadhani wala si mwezi mwingine, hadithi ambayo Said Sabiq kaitaja yeye mwenyewe. Anasema faqad rawa Malikun, ameisimulia Imam Malik naye vile vile fil Muwatta'i, kwenye kitabu chake kikubwa Muwatta'i, na kaisimulia an Sa'ib ibn Yazid, kutokana na Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu qala, kwamba kasema amara Umar ibn al-Khattab Ubayya, alimwamrisha Sayyidina Umar wakati wa khalifa wake Sayyidina Ubay bin Ka'b, wa Tamiman, na vile vile kamwamrisha mtu mwingine sahaba wa Mtume anaitwa Tamiman Ad-Dari, Tamim Ad-Dari. Wawili hawa Sayyidina Umar aliwaamrisha wawaongoze watu katika qiyamul layl, kwa sababu alikuwa ni wasomaji wazuri sana wa Qur'ani. Aliwaamrisha wawili hawa an yaquma linnasi, wasimame kwa ajili ya kuwasalisha watu, biihda asharata rak'atan, kwa rakaa 11. Sasa hiyo kusema rakaa 20 zimepatikana kwa Umar kwa njia gani? Na Saidina Umar ndiye aliyotoa amri, kawapa amri maimamu wawili hawa Ubay bin Ka'b na Tamim ad-Dari, wawaongoze watu kwa rakaa 11, mbili mbili mpaka 8. Labda kwetu sisi juzuu imekwisha, halafu zinakuja tatu nyingine za witri. Qala, akasema huyu anaosimulia habari hii katika riwaya ambayo Sa'ib ibn Yazid ndio msimuliaji, anasema wa kana alqari'u, na alikuwa msomaji, yaqra'uha, anasoma Qur'ani kwenye kiamu laili hicho, bilmain, kwa utulivu mkubwa. Hakukuwa na habari ya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim dhalin amin bismillahir rahmanir rahim, hakukuwa na habari kama hii. Alikuwa msomaji anasoma kwa utulivu, mwisho wa aya ananyamaza, unapata kila harfu kuifasiri. Hiyo he inakuja, hiyo hapo hamza imetamkwa, hiyo hapo ni ain, harfu zote unazipata kama msomaji ametamka sawa sawa. Mwisho wa aya anasimama na vituo vyote anavitumia vya kisheria. Hapa huruhusiwi kupita, anasimama, na hapa usisimame, basi naam, hasimami. Hakukuwa na kisomo cha kusukuma tu kama tunavyofanya wengi sisi misikitini mwetu, kwa wingi wa kutaka idadi ya rakaa, alafu kisomo chenyewe inakuwa shaghala baghala, sukuma twende tu. Si bora basi ikawa kisimamia rakaa kidogo, halafu kisimamo kisomo kikawa sahihi angalau. Anasema msoma, hatta kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka sisi maamuma tulikuwa tukiegemea bakora zetu bwana, tutaabani tu maji, tunachukua bakora zetu tunaegemea. Taabani mtu anayumba, wala haikuwa na haja ya kuegemea bakora, kachoka mtu atoke tu. Kwa nini ufike kuegemea bakora? Kwa nini ufike usinzie mpaka uanguke katika sala? Kwa nini? Na hicho kenye kusoma wewe kwanza upo fikra zako waitabisha bure, na Mwenyezi Mungu hakupokelei swala yako isipokuwa pale ambapo akili yako ipo Unazingatia kisomacho, pale ndipo unapopata malipo. Akili haipo na wewe vile vile Mwenyezi Mungu hakupi malipo yote. Ukaikitako kwenye swala mpaka usinzie, umwegemee mtu taabani, mzigo unambebesha, kachoka mtu kukuzuia, halafu matokeo yake ni kwamba wanaanguka watu kwenye kiamu laili, anakwenda mtu mpaka anaanguka vibaya vibaya. Kwa nini uanguke? Bwana Mtume aliikuta kamba imenyooshwa msikitini Madina, akauliza, nini kitu hichi? Kamba ya nani? Mbona kuna kamba imefungwa nguzo mpaka nguzo? Akaambiwa hiyo ya Zainab. Mwenyewe anakuja kufanya kiamu laili huku na akichoka kizinzia, huwa anaikamata akiyumba nayo kamba ile ile sianguke. Akamwambia fungueni, liyusalli ahadukum ala nashatihi, asali mmoja wenu katika uchangamfu wake, akili yake ipo razin, anajua anasema nini kumwambia Mola wake. Sasa ukishasali huku unasinzia, ndo maana yake nini? Ndio usali, ndio umemdharau Mwenyezi Mungu bila kiasi, kwani uliomtukuza huthubutu kuzungumza naye huku ukiwa umesinzia. Yoyote duniani huthubutu kuzungumza naye huku umesinzia, hachukui istahamala hiyo mtu. Atakuzaba kibao mtu anazungumza naye, akwambia unamdharau sana mimi wewe, mimi nasema, alafu baadaye wewe umelala hakadha. Lakini Mwenyezi Mungu ndo kadharurika, anaabudiwa huku mtu kalala, kalala kabisa. Watoto mnatukera, nyamazeni, nasikia, kaeni kimya. Basi nasema tukiegemea fimbo, min tuli alqiyami, kutokana na urefu wa kisimamo. Wama kunna nansarifu, na hatukuwa sisi tukiondoka kuimaliza qiyamu laili illa fi buzui alfajri, isipokuwa katika mwangaza ambao tayari sasa alfajiri hiyo inaingia sadiq. Tukitoka hapo tunakimbilia mbio mbio katika kula daku haraka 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 haraka. Hivyo ndo kilichokuwa kisimamo. Sasa wale ambao walikipunguza kisimamo, basi angalau walipunguza kile kisomo chenyewe, hawakwenda katika idadi hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa kisomwa na hao maimamu. Anasema Albani, wa uthbitu, na mimi sasa ninathibitisha, fihi, ndani yake, anna iltizamahu sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio hoja kubwa anayotumia Albani sasa kwamba rakaa zaidi ya 11 ni kitu ambacho hakipo. Hoja kubwa anayoitumia ni hii. Anasema anna iltizamahu, kwamba kule kujilazimisha kwake Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, amejilazimisha kwa sababu hata siku moja hajavuka ila kupunguza. Naam, baadhi ya siku anafikia 9, baadhi ya siku anamalizikia 7, baadhi ya siku 5 na baadhi ya siku 3. Ama moja haikupokelewa kwa Mtume kwamba aliswali rakaa moja ya witri, ingawa nambari ya witri inaanzia 1, lakini kwa Mtume kupokelewa ama 3 barabara, lakini zaidi ya 11 badan hajapata hapo Mtume kwenda. Sasa anasema hoja ya Albani ni hii, anna iltizamahu sallallahu alayhi wasallam, kule kujilazimisha kwake bwana Mtume biihda asharata rak'atan, kuziswali rakaa 11 katika kila usiku, yani qiyamu laili hiyo, ikiwa Ramadhani au mwezi mwingine. Anasema kujilazimisha huku tilata hayati, kwa urefu wa uhai wake. Kama anaweza mtu kuthubutu kwamba siku moja Mtume alikwenda mpaka 15, 17, 19, akafika mpaka 21, basi bila anakaribishwa mtu asogeze mbele ya watu ili atuondoe pale tulipoegemea, atuambie kwamba hii hapa riwaya ya Mtume. Hiyo ni challenge kubwa anapewa mtu, na hapa ndipo alipoegemea. Anasema Albani, hoja yangu kubwa ni hii, tilata hayatihi, kwa urefu wa maisha yake Mtume almubaraka, maisha hayo ndiyo yenye baraka nyingi zaidi. Hata walioishi naye Mtume anasema khairul quruni ma ana alaihi, katika karne zilizokuwa bora, hata ibada yake mtu aitafute kwenye karne hizo ni ile ambayo mimi niko juu yake, wa ashabi, na masahaba wangu.
Tena baadaye thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuatia hao, kisha wale wanaofuatia hao, lakini baadaye tena si bora. Basi kwa hivyo hapa pana maisha yenye baraka nyingi, ibada zote zatazama hapa. Sasa mwenyewe Mtume yupo anasema hii kulijilazimisha hivi dalilun. Albani anasema hii ni dalili, dalili yenyewe qati'un, ya mkato, hakuna maneno mengine. Udhia umekwisha. Tutizame Mtume alivuka japo siku moja kwenye 11, hata useme kwamba lakini hakuna kauli iliyokataza mtu kuswali ziada anavyotaka. Ndiyo kauli hiyo kuja, kwa nini yeye asiteleze hata siku moja? Basi hapo ndiyo wewe huoni kama hii ni uswatun hasana? Si amri ya Mwenyezi Mungu iko, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. 20 na 11 ya Mtume ipi? Ya Mtume ni 11. Basi Mwenyezi Mungu kataka ufate hivyo. Usitie logic yoyote kichwani kwako kwamba hakuna kauli iliyokuja kukataza zaidi ya 11. Ni kwamba kwa nini katika maisha yake, kwa nini siku zote hajapata kuvuka hivyo? Ma kana yazidu, Bibi Aisha ndo anasema kasa, na yeye ndo yuko nyumbani kwake, anasema sijapata kumwona mtu ma kana yazidu fi Ramadhana wala fi ghairihi ala ihda asharata rak'atan, hakuwa mtume akiongeza kuliko hapo. Anasema Albani, hii dalilun qati'un, ni dalili ya mkato, ala anna salata fil laili, ya kwamba swala nyakati za usiku lazima ichukue mkondo wa sheria ya sunna, sikupelekwa vyovyote vile. Salata al-laili laisa naflan mutlaqan, sio sunna iliyoachwa ovyo huru kwamba mtu atumia kama mwenyewe, haikuachwa hivyo. Kama yadai, kama vile wanavodai alkathiruna, wengi wanadai kwamba hii si sunna tu, sunna mtu anaweza kwenda mtaka mwenyewe ati, kwa sababu hapa hapa na kauli ilomzuilia mtu, hakuna limitation. Iko wapi limitation hapa kwamba mwisho wake ni hii? Limitation ni kile kitendo cha Mtume kipo. Kwa nini hata siku moja? Basi hoja yenyewe ni kwamba hata siku moja hajapata pa kuongeza. Wa annahu, na ni kwamba anasema Albani, la farqu, hakuna tofauti yoyote baina salati llaili, kati ya sala ya usiku, min haithu ithbati kauniha salatan muqayyadatan, katika hali ya kuthibitika kwamba swala hiyo imekuwa ni swala iliyofungwa kwamba ni qiyamu laili, wa baina sunani, haina tofauti na kati ya zile sunna arrawatibu za mpangilio za kablia na baadia. Hapa hapa tofauti, lazima mkondo wa sheria uchukue nafasi yake. Sunna za rawatib zinajulikana, zimetajwa kwa mpango hivi. Kuna swala ambazo zinazo kablia na baadia pamoja, na kuna swala ambazo zina kablia peke yake, hazina baadia. Akijaribu mtu kuvunja mpango huo atakamatwa, aulizwe, mbona unaswali rakaa mbili baada ya alfajiri fardhi, mwenzetu unasali nini sasa hivi? Kwa sababu mwenendo wa Mtume hauko, hakuna kitu kama hichi. Asije akasema kwamba mnitakia nini na hii ni sunna tu hivi. Hapana, haipo sunna ya baadia baada ya sala alfajiri fardhi. Na kadhalika alasiri vile vile hakuna sunna ya baadia. Swala ya Isha haina kablia, inayo baadia. Swala ya magharibi haina kablia iliyokuwa muakkada, bali liko tamko liman shaa liman shaa, imewekwa kwamba hakuna makosa mtu akifanya, lakini katika mwenendo wa kila siku wa Mtume hakuwa akiswali kablia ya magharibi, isipokuwa siku moja moja alitokezea kuwaona watu wanafanya hivyo na akawaachilia. Kisha akasema sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, sallu qabla al-magharibi, lakini liman shaa. Kwa hivyo sunna zote za rawatibu ziko kwenye mpangilio. Basi anasema Albani, mambo ya swala za usiku hakuna tofauti na sunna rawatib wa salati al-kusufi, na pia kama mwezi umepatwa au jua limepatwa hakuna tofauti na qiyamu laili. Swala ile ya kusufi ile au khusufi ina namna maalum ya kusaliwa, lazima watu waitafute Mtume akisali vipi, akirukuu vipi, akirukuu mara ngapi kwenye rakaa moja, waitafute watu wataiona.
Wanahwiha, na mfano wa suna kama hizo, hakuna tofauti yoyote. Fa inna hadhihi, kwani hakika sala hizi zote thabata, zimethibiti, kaunuha, kuwa kwake salatan muqayyadatan, ni swala kila moja ambayo imefungwa namna maalum, bimulazamatihi, imefungwa kwa kulazimika kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laha, kwa sala hizo kwamba akiswali namna maalum. Watu wasitokezee kumkiuka huyu. Huyu ni mtu namna nyingine bwana, kumkiuka kwake ni kosa kubwa. Hakuna ucha Mungu kuliko huo wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kukiuka kwake hapo mtu asidai kwamba ni mcha Mungu abadan. Mwenyewe katamka waziwazi kinywa kipana bwana, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu zote, ikiwa za hija na zinginezo. Sallu kama raaitumuni usalli, hebu swalini kama mlivyoniona mimi na swali. Unataka uambiwe vipi tena Muislamu kuliko hivyo? Tena itokezee mizinga gani kuzibua mashikio kuliko sallu kama raaitumuni usalli. Na naam, wanarahu ar-rasula kaifa kana yusalli, tunamuona kwenye vitabu masahaba anatuambia vipi alikuwa anasali mpaka rakaa idadi zake wametuambia. Walaisa binahyihi ani ziyadati alaiha, hakuna jambo la kukataza Bwana Mtume kutokana na ziada juu ya hiyo kuwa ni hoja hiyo. Watu watizame kile kitendo kina na amri, sallu kama raaitumuni usalli, usitie hoja. Lakini hapa Mtume hajakataza mtu kwamba asali mpaka 20 au mpaka 100 mpaka ngapi, la, tunasema kwa nini katika maisha yake isitokezee hata siku moja kwenda hivyo? Ingelikuwa hoja kubwa sana hiyo. Kwa baadhi ya siku Mtume alikuwa akivuka, ingelikuwa hoja kubwa hiyo. Wa anna tamassuka bil ahadithi, na kwamba kushikamana mtu na hadithi almutlaqa zilizokuja zikaacha ibada za sunna hivi hivi bila kuzitia kwenye muqayyada, au al-amma, au nyingine hadithi zimetaja kitu kwa pamoja tu. Kwa hakika jambo hilo la kushikamana fil hadhi ala al-ikthari, iwe ndiyo hoja ya kuhimiza juu ya wingi min salati wa kusali, la yajuzu, haifai aziyadata ala al-adadi, kuzidi kuliko kwenye idadi, alladhi ambayo lam yajri alayhi amaluhu sallallahu alayhi wasallama, haikupita juu yake idadi hiyo kitendo chake Mtume. Hapa ndipo anapozungumza Albani, ameganda hapa. Alionekana mchungu wa Makkah al-Mukarrama, yeye ni mwalimu wa university mpaka leo vitabu vyake wanafunzi wa Madina na Maka wanapewa recommendation, hakikisheni vitabu vya Albani vyote mnavyo majumbani kwa ajili ya reference na kuvisomesha kwa Waislamu, hakikisheni hivyo. Ni skola mkubwa sana. Lakini kwa kuwa alikuwa anakwenda kinyume pale na Mufti al-Am bin Bazi, kwa hivyo alionekana kwamba ataaibisha, lakini yeye alikuwa ni msemaji wa kweli, kaganda katika mustalah ya hadithi. Wakati mwingine Mufti al-Am anatoa fatwa vingine na yeye anatoa vingine, anasema hata haikuja dalili bwana. Mtume tunaye, Mtume tunaye, tuchukue kwake tu, yani kutumia logic hapa. Anasema la yajuzu aziyadata, haifai kuzidisha ala aladadi, juu ya idadi, alladhi, idadi ambayo lam yajri alaihi, haikupita juu yake idadi hiyo, amaluhu, kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama haqqaqtuhu. Anasema Albani, kama nilivyoyahakikisha hayo, fi, ndani ya hicho kitabu nimeandika kizima, anasema salatu tarawih. Hicho ni kitabu hicho, kwa bahati bado mimi sijakipata. Hebu kama mtu jamani anayo njia ya kukipata kitabu hichi atusaidie, katika watu wanaosafiri kwenda Dubai na kwingineko, hebu akifika siku moja waulize madukani, salatu tarawih, jina la kitabu kimeandikwa na Albani, kipo? Kama kipo atuchukulie. Bwana, mna mambo humo.
Anasema kama haqqaqtuhu, kama nilivyohakikisha hayo, fi salati tarawih, ndani ya kitabu salati tarawih. Anasema fi bahthin, tena nimethibitisha nikiwa ndani ya upekuzi hamin, muhimu mno nimeutumia, nimeranda kweli kweli. Fi bahthin hamin, nimefanya bahthi ya kutosha. Wa tamamtuhu, na nikakamilisha, bibaadhi nukuli, kwa baadhi ya nakala nikachukua, an baadhi al-a'immati, kutoka kwa baadhi ya maimamu alfahuli waliokuwa bora sana kutegemewa. Nimefanya hivyo muaddaha, kwa kutekeleza mimi na maimamu hao, annahu la yajuzu, ya kwamba haifai kabisa atamasuku, mtu kushikamana bilmutlaqati, kwa maneno yaliyokuja tu yakaacha kila kitu ovyo, haikutaja limitation, allati, maneno ambayo jaat muqayyada, yamekuja mengine yakaweka kifungo, biamalihi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume kazi yake kitendo chake kilifikia hapa. Wa qultu hunaka, anasema Albani, na nikasema huko kwenye kitabu Salatu Tarawih, nikasema huko, wama mathalu, hakuna mfano wa kupigwa mpaka ukaingia kwenye akili, man yafalu dhalika, kwa yoyote mwenye kufanya hayo, ila isipokuwa mfano wake, kama yusalli, kama anaosali salatan, swala ambayo yukhalifu biha salatan nabii, anakwenda kinyume na swala ya mtume. Anasema sioni mfano mwingine kupigiwa kama atavuka mtu katika usiku wote ule, si Ramadhani au mchana, kama atavuka kwenye idadi ya 11, hatusemi vingine isipokuwa kama yusalli salatan, kama mtu anaosali sala ambayo yukhalifu biha salatan nabii, anakwenda kinyume na sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wa kaifa, anakwenda kinyume kama wa kaifa, namna vile ambavyo akiswali na mpaka kwenye kaifia yake vile vile, anakwenda kinyume kwenye kila kitu. Manake muhtajan, huku akiwa amekamata taasubi ya kutilia hoja bitilka almutlaqati, kwa maneno hayo yaliyokuwa yamekuja yakawa yameachwa ovyo. Kama yusalli mathalan, kama vile mwenye kuswali kwa mfano sunnata dhuhuri, sunna ya dhuhuri, akenda akiswali khamsan, rakaa tano hivi, ataambiwaje jamani hapa sote? Na kitu kimekuja kizima kwamba sunna ya dhuhuri kablia, iko hadithi imekuja rakaa mbili na baadhi ya rakaa mbili, na iko hadithi iliyokuja kabla ya rakaa nne na baada ya rakaa nne. Halafu mtu aje aswali rakaa tano katika sunna hii ya kablia au baada ya dhuhuri. Hivi hapa tutamwachia tumgundue? Manake hivi kila siku yeye anapiga rakaa tano, hatutamsimamisha tukamuuliza kapata wapi hiyo? Sasa kwa nini watu wanapofua macho katika kiamu laili? Utataajabu kwa intaajab faajabun, ukitaka kustaajabu ajabu hapo sasa. Anasema wa sunnat alfajri, na sunna ya alfajiri inajulikana, sunna alfajiri ya kablia ile ambayo mtume hiyo aliipa kipaumbele kwa kuipa uzito katika swala za sunna, kaipa uzito mkubwa, hajapata pa kuiacha. Manake hata katika siku ambazo anachelewa kuamka, anaamka jua limetoka, akiwa njiani kwenye ghazawati, basi mwanzo baada ya adhana anaianza hiyo sunna ya kablia. Anasema kama mtu ataisali sunna hii arba'an, raka nne, hivi kweli ataachiliwa? Haachiliwi na Waislamu, atahojiwa. Wa kama yusalli birukuaini, na vile vile kama atatokezea mtu awe anaswali kwa kurukuu mara mbili, wa sajadatin, kisha sijda afanye nyingi, anarukuu mara ya kwanza, anainuka, anarukuu tena mara ya pili, katika swala za sunna hizi za rawatib ambazo ni kablia na baadia. Kurukuu mara mbili huko ziko sala maalum kama salati al-kusufi, salati al-khusufi, iko kurukuu mara mbili, iko mara tatu, iko mara nne, iko mara tano katika rakaa moja unarukuu mara mbili, tatu, tano, iko namna hiyo. Lakini sio sunna za rawatib za kablia na baadia. Lazima sunna hizi zikamatwe katika mkondo wa kisheria. Mtume alikuwa anazifanya vipi? Anasema wafasadu hadha, Na kufisidika kwa haya la yakhfa ala aqilin, hayafichikani kwa kila mwenye akili. Huu mfano tulompigia wa sunna za rawatib, kama ataongeza mtu tutamuonaje? Basi hii haikutofautiana na qiyamul laili. Bado Albani anazungumza na akaandika kiasi cha peji 4 kwenye Tamamul Manna. Tutaendelea tena insha Allahu taala katika wiki ijayo fatwa hii ya kuhusiana na idadi ya sala ya tarawehe, kwamba Mtume hajapatapo katika mwezi wa Ramadhani au mwingineo kuvuka katika idadi ya rakaa kuliko 11, hajapatapo. Na sisi kama tutatenda ukaidi, hebu na tufanye ukaidi, mahakama ipo inakuja. Atasimama bwana Mtume siku moja pahala kadha, na mtu akiwa kizimbani pahala kadha, kisha anaambiwa 20 tupe mwenyewe, wapi umezigomboa? Falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutawauliza waliopelekewa mitume na tutawauliza mitume wenyewe vile vile, mmefikisha nini na watu mmefanya nini kwenye kila kitu, hususan ibadati na hususan hasana wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fi din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'a. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu anaa al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا فارج الهم ويا كاشف الغم يا من لعباده يغفر ويرحم، ربنا اغفر لنا وارحمنا فإنك بنا راحم ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. ويا نعم المولى ويا نعم النصير. غفران.